Rais Magufuli awaonya wanasiasa kutotumia msiba huu wa ajali ya kivuko cha MV Nyerere kama kiki ya kisiasa. Mtazamaji wangu ambaye bado huja subscribe, nikukumbushe sasa kusubscribe ili habari zetu ziwe zinakufikia kwenye simu na kompyuta yako. Bonyeza maneno mekundu subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Baada ya ajali ya kivuko cha MV Nyerere kutokea, watu wengi wamekuwa wakiongea yao, wengine wakitoa pole, rambirambi na vile wawezavyo wao. Pia wanasiasa na viongozi mbalimbali wamekuwa wakiongelea swala la MV Nyerere, huku wengine wakionekana kuilaumu serikali na wengine kutoa pole zao za dhati kwa ajali hii. Kama unavyojua, siasa nayo kwa muda mwingine inaweza ika take time. Viongozi wa vyama vya siasa vya upinzani wametoa kile kilichochukuliwa kama lawama kwa serikali kwa kile walichokiongea na kukiandika kwenye akaunti zao za mitandao ya kijamii. Kama kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe aliandika na kusema anaishangaa serikali ilishindwa kupakia majenereta kwenye mtumbwi na kwenda kuwasha umeme na kuokoa usiku. Huku kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe yeye aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter, unaweza kutembea kifua mbele kujidai na madreamliner, mabombardier na ma SGR, ma Stragglers George, ili hali huna vifaa wala uwezo wa kuokoa watu wako kisagiza. Is this what we give to our people? Tukiachana na hayo sasa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameongea Ikulu pia kuhusu msiba huu mzito. Ametoa pole kwa familia, ndugu na Watanzania wote walioguswa na msiba huu. Ametoa siku 4 za maombolezo ya ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, lakini pia amewaomba na kuwasihi wanasiasa wasitumie msiba huu kama kiki ya kisiasa. Amesema hili ni pigo kwa taifa, ni majonzi makubwa, tuungane pamoja na kuomboleza kwa kuwaombea ndugu zetu waliotangulia na kuwatia moyo wafiwa. Hivyo wanasiasa wasitumie msiba huu kama kiki. Tumsikilize hapa Mheshimiwa Rais.
Lakini niwaombe Watanzania na hasa ndugu zangu wanasiasa wasitumie msiba huu na tukio hili kama kiki ya kisiasa. Tuviache vyombo vinavyohusika na uchunguzi vifanye kazi yake, vifanye uchunguzi wake, vitatoa taarifa. Lakini pia tusiwe wepesi wa kuharibu ushahidi kwa wale ambao watadhihirika kwamba wana wajibu wa kufikishwa mbele ya vyombo vya dola. Vifo vya watu kamwe sisi Watanzania tusivitumie kama kiki ya siasa. Tuviache vyombo vyenye utaalamu.
Hayo yalikuwa maneno ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaweza kuniachia komenti yako hapo chini kuhusiana na swala hili na mimi nitaisoma. Usisahau kulike na kusubscribe. Limo Media, everywhere together. Mimi ni Princess Qli 17. Asante.